Yesu, asante Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu, asante, asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu, asante, asante Bwana Yesu, asante.
Asante Yesu, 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 asante.
Yesu unatupenda, asante, wewe unatujali Yesu, asante. Bwana watutetea, oh asante, wewe watupigania Bwana, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante.
Sasa inapepea.
Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yenye mamlaka sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, sasa ina, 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 sasa ina. Makofi, makofi kwa Yesu. Chapia tena Yesu makofi. Wamama nisikie vigelegele.
Hallelujah.
Amen. Tusimame tumwabudu Mungu. Hakuna Mungu kama yeye. Wewe ni Bwana Mfalme,
Hallelujah.
unatawala milele. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele. Uliyeumba mbingu na nchi, ni wewe unayejua kusamehe, ni wewe umesema ukumbuki tena makosa ya mwanadamu anayerudi kutubu kwako, ni wewe. Wewe ni Bwana takatifu, umeinuliwa. Jehova, wewe ni Bwana. Mwambie Yesu anatawala, anatawala. Wewe ni Bwana, ni Bwana, unatawala. Yesu, wewe, unatawala. Mwambie unatawala. Wewe ni Bwana Roho Takatifu, unatawala. Yeah. Baba, kuna waliokata tamaa, waliovunjika mioyo. Tumekuja mbele zako, tunahitaji msaada wako.
Hatuna jina lingine la kutusaidia, hatuna jina lingine la kutuvusha Baba. Tunasema wewe ni Bwana
Peke yako.
Mfalme, unatawala. Roho Mtakatifu milele, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Bwana unatawala, unatawala. Wewe ni Bwana, Bwana, wewe ni Bwana, Bwana, unatawala, unatawala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, unatawala. Ikorabasakandaramasika. Wewe ni Bwana. Mwambie Yesu ni Bwana peke yako. Erikori masi Kristo Yesu unatawala. Wewe ni Bwana. Yesu, Yesu unatawala. Hebu mshukuru Mungu, sema kwa kinywa chako. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante kiongozi na rafiki. Asante kwa kutupenda na kutujali. Asante Mungu kwa maana uko mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako.
Asante Bwana. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Mungu wetu.
Asante kwa ajili ya kibali siku ya leo njema kabisa uliotupa kibali na neema. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kutuleta siku ya leo. Heshima na utukufu ni vyako Baba, tunalibariki jina lako. Sijasikia watu wakishukuru, sijasikia watu wakimshukuru Mungu, sijasikia watu wakimshukuru Mungu, sijasikia watu wakimshukuru Mungu, sijasikia watu wakimshukuru Mungu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Baba wa yatima. Asante muweza vyote.
Rapasakarapo.
Mungu uliyeumba mbingu na nchi.
Mshukuru Mungu tena,
Asante komando wa vita. Asante unayetutetea asubuhi, mchana na jioni.
mshukuru Mungu tena.
Libarikiwe jina lako Bwana. Asante Mungu weza. Asante Baba wa yatima. Asante mume wa wajane.
Karapase.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Sante Bwana,
Roho Mtakatifu.
sante Bwana,
Asante Yesu.
sante Bwana. Pokea sifa na heshima na utukufu, e Bwana. Jina lako na litukuzwe kwa kuwa ni wema. Heshima na utukufu ni vyako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kutupa kibali na neema kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba tukiamini kwamba Baba hutatuacha, bali utakuwa pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kushukuru jina lako la milele. Kila mwenye pumzi aseme amen. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nasimama mbele zako kwa neema ulionipa ya kusimama kwenye ibada hii.
Simama mbele zako kwa neema ulionipa ya kusimama kwenye ibada hii.
E Bwana Yesu, nachojua adui hapendi anione mahali hapa.
Ee Bwana Yesu, ninachojua adui hapendi nione mahali hapa.
Adui hapendi nisikie kile ulichokikusudia.
Adui hapendi nisikie ulichokusudia.
Adui hapendi nielewe kile ninachokisikia.
Adui hapendi nielewe ninachokisikia.
E Bwana Yesu, natangaza uadui kati yangu na adui yangu anayetaka kunizuilia Nisielewe kile ulichokusudia, nikielewe siku ya leo.
Ee Bwana Yesu, natangaza uadui kati yangu na adui yangu anayetaka Nisielewe kile ulichokusudia, nikielewe siku ya leo, kuanzia saa hii, kila ngome, kila ukuta uliowekwa mbele yangu, Baba, ninaukamata huo ukuta, ukuta wa dini, ukuta wa kichawi, ukuta wa kipepo, ukuta wa kidhehebu, ukuta uliowekwa mbele yangu ili nisikutane na Mungu wangu kuanzia sasa.
Kuanzia saa hii, kila ngome, kila ukuta uliowekwa mbele yangu, Baba, ninaukamata huo ukuta, ukuta wa dini, ukuta wa kichawi, ukuta wa kipepo, ukuta wa kidhehebu, ukuta wowote uliowekwa mbele yangu ili nisikutane na Mungu wangu, kuanzia sasa, ewe ukuta, bomoka, ondoka, bomoka, ondoka.
Ewe ukuta, bomoka, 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 ondoka.
Ukuta wowote wa uzito ndani yangu, huo ukuta na ung'oa kwa jina la Yesu.
Ukuta wote wa uzito ndani yangu, huo ukuta naung'oa na Yesu.
Huo ukuta na udondosha kwa jina la Yesu.
Ukuta naudondosha kwa jina la Yesu.
Huo ukuta na ubomoa kwa jina la Yesu.
Huo ukuta naubomoa kwa jina la Yesu.
Hebu bomoa, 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 bomoa huo ukuta.
Nabomoa kwa jina la Yesu.
Bomoa kwa dakika chache.
Tunabomoa ukuta, tunabomoa ukuta kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Bomoa kila ukuta, bomoa ukuta wowote, bomoa. Bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninabomoa ule ukuta unaozuia maisha yangu, unaozuia huduma yangu, ninaubomoa, ninauondoa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaubomoa, ninauondoa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, nabomoa ule ukuta, nabomoa ule ukuta, nabomoa ule ukuta kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu aliye hai, ikanene mema katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Bomoa ukuta wowote, bomoa ukuta wowote. Bomoa ukuta wowote, bomoa ukuta wowote. Bomoa ukuta wowote. Bomoa ukuta wowote, bomoa. Sijaona watu. Bado watu hawajabomoa, bado watu hawajabomoa. Rekeseke ripasa. Rapa pa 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 pa. Katika jina la Yesu tunabomoa kila ukuta, tunabomoa kila ukuta, tunabomoa kila ukuta, tunabomoa kila ukuta, tunabomoa kila ukuta kwa damu ya Yesu. Tunabomoa kila ukuta, ukuta wa kichawi, ukuta wa kipepo, ukuta wa kishirikina, bomoa, bomoa.
Roho za mazoea, roho za mazoea, roho za mazoea, nabomoa kwa jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu aliye hai. Baba wa rehema, ukaonekane Mwokozi katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakubariki, tunakuinua e Bwana wa rehema, katika jina la Yesu aliye hai. Tunakutukuza e Bwana Mungu wa rehema, katika jina la Yesu aliye hai.
Repeseke katika jina la Yesu.
Tunakutukuza e Bwana wa rehema, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Sema Bwana Yesu, unapozuru wengine, naomba usinipite katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi tena. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupinda? Sijasikia makofi ya watu. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo?
Haleluya.
Nani kama wewe na kupinda? Sema ni nani weza?
Nani kama wewe, twakuinua Mungu wangu leo.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe, twakupenda.
Sema ni nani wewe?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wetu leo.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe, twakupenda.
Oh, sema ni nani wewe?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wetu leo.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe, twakupenda.
Sema ni nani wewe?
Nani kama wewe, twakuinua Mungu wetu leo. Nani kama wewe, twakupenda.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Amen. Hallelujah.
Naomba tukae kwenye uwepo wa Mungu. Tukae kwenye uwepo wa Mungu. Hai. Hai kidogo. Yesu asifiwe. Naomba ushike notebook yako na daftari yako. Low kidogo kwenye midi. Yesu asifiwe. Sijasikia amina za watu. Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi mengi mengi tena watu wa Bwana.
Shika notebook yako tujifunze mambo machache. Mpe jirani yako mkono, mwambie ongera kwa kuja kwenye semina. Mwambie leo haitakuwa kama jana. Sema amen. Wale ambao tulikuwepo jana, somo letu na kichwa cha somo ni nguvu ya ushirika, nguvu ya ushirika wa mtu na Mungu wake kibinafsi. Nguvu ya ushirika wa mtu na Mungu wake kibinafsi. Sema amen. Nguvu ya ushirika kati ya mtu na Mungu wake kibinafsi. Mstari tuliosimamia ni ile wa Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 1:9. Wakorinto wa kwanza 1:9. Sitarudia yale ya jana kwa maana ya muda, lakini pia kuna mahali natamani tufike. Ameni watu wa Bwana. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa kwa yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Muingie katika ushirika. Hebu sema nimeitwa. Sema kwa sauti, sema nimeitwa na Bwana ili niingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo ambaye ni Bwana wangu. Amen watu wa Bwana. Waliokuwepo jana tumezungumza malengo kama matatu manne ya hili somo, lakini pia huyu mtumishi naomba msimruhusu tu azunguke sana. Tunampenda, lakini akizunguka sana atafika madhabahuni. Mfanye tu kwa hekima, wala usigombane naye. Tunatofautiana watumishi, si ndio jamani eh? Watumishi hatufanani. Kwa yeye ana uinjilisti wa kutembea. Si unajua kuna wale waombaji wa kutembea eh? Yesu asifiwe sana. Kwenye utangulizi, tupo kwenye utangulizi namba 1, tumesema ni kusudi la Mungu kuwa karibu na watu tangu mwanzo. Ni kusudi la Mungu kuwa karibu na watu tangu mwanzo. Utangulizi namba 1, nimesema ni kusudi la Mungu kuwa karibu na watu tangu mwanzo. Amen. Namba A ambayo tumeanza nayo kuangalia zile alama za Mungu alizotengeneza tangu mwanzo. Uniazime masikio yako sana ili Mungu aseme na wewe na aseme na kanisa pia. Amen watu wa Bwana. Kusudi au alama inayoonyesha makusudio A, nimesema sura ya Mungu na mfano wa Mungu ndani ya mtu. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu ndani ya mtu. Hii nimesema ni alama inayoonyesha Mungu alikusudia sana kuwa karibu na mtu tangu mwanzo. Na tumfanye mtu, Mwanzo 1:26. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu ameiweka hiyo alama ili azidi kuwa karibu na mtu.
Swali la kujiuliza, mfano wa Mungu na sura ya Mungu ni ngali nayo? Kwa sababu kama haipo, maana yake tayari Mungu kuna mahali umeachana naye. Sema amen, watu wa Bwana. Jambo B ambalo tuliliishia hapo jana, tulisema jambo B, Mungu alianza kuumba mtu roho kabla hajaumba mtu mwili. Naweka sawa wale ambao hatukuwa nao jana, angalau wajue mahali tulipopita, alafu tuendelee na kitu kingine. Mungu alianza kuumba mtu roho kabla ya kuumba mtu mwili. Hii ni alama ya kwamba Mungu anataka kukaa karibu na mtu. Sema amen, watu wa Bwana. Tuliangalia yale maeneo makuu matatu: mtu roho, mtu nafsi na mtu mwili. Hakuanza na mwili, alianza na roho. Yohana 4:24 tumeisoma, inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake nini? Aliumba mtu roho kabisa mapema ili aanze kushirikiana naye. Sema amen, watu wa Bwana. Sema amina, kanisa la Bwana. Jambo C ambalo tunaendelea nalo leo. Jambo C au alama namba C. Andika. Mwanadamu ni kiumbe cha thamani na cha pekee. Jambo C. Naomba muache tu dada, naomba urudi ukae. Muache rudi ukae. Naam. Unarudi? Sawa. Jambo che, mwanadamu ni kiumbe cha thamani na cha pekee sana. Amen, watu wa Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo 1:26. Kuna kitu pale nikuonyeshe. Bwana Mungu akasema na tumfanye. Lile neno na tumfanye ni kuumba. Na ukienda kwenye Mwanzo 2:7 ndio utaona anamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Hakuamuru. Wanyama wote alisema na wawe. Miti akasema na iwe. Anga akasema na liwe. Maji akasema na liwe. Lakini alipofika kwa mwanadamu wakakaa kikao. Tunamtengeneza mtu, tunamuumba mtu, tunamfanya mtu. Anaingia kwenye sura ya pili mstari ule wa 7 ulioandika, maandiko anasema akamuumba mtu, akamfanya mtu, akamfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sema amen, watu wa Bwana. Kwa nini asiseme na awe? Aanze kufinyanga, waanze kukaa kikao. Viumbe vyote waoni wakikaa kikao, ila mwanadamu pekee tu wanakaa kikao. Swala la kuumba mfano wake na sura yake ndani yetu si jepesi. Wale wengine wote anaweza kusema na wawe, kwa sababu hakuna sura ndani yake. Lakini aliye mfano wa Mungu lazima wakae kikao. Tunamdesign kwa namna ipi? Tunamfanya kwa namna. Wewe sio wa kawaida, umeumbwa kipekee na Mungu ametuumba kipekee kwa sababu anataka akae karibu na sisi. Sema ameni watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Ukijua umeumbwa kipekee, ukijua wewe ni wa thamani, utajua Mungu kuna kitu anachotafuta ndani yako, na anachotafuta kikubwa ndani yako ni kukaa karibu na wewe. Sijasikia amina ya mtu aliye. Unajua, jana niligusia malaika hawakuumbwa kwa mfano wa Mungu. Sema amen watu wa Bwana. Hawakuumbwa kwa mfano wa nini? Wa Mungu. Ni mwanadamu anaumbwa kwa mfano wa nini? Wa Mungu. Unajua, watu wengi hawajui.
Tumeumbwa kitofauti sana. Ndio maana mbinguni maserafi, makerubi, wazee 24 wenye uhai wanne wamekizunguka kiti cha enzi, wanaimba usiku na mchana, lakini bado kuna ladha Mungu haipati. Wakipatikana watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli hapa duniani, Mungu anasema yes. Pigie tu Yesu makofi, kanisa la Bwana. Malaika wanaweza wakaimba sana, lakini bado Mungu aridhiki, anatafuta ladha kutoka mbinguni kwa mtu wa kitofauti. Na huyo mtu wa kitofauti ni wewe. Ukiimba, Baba anasikia katika jina la Yesu aliye hai. Sijasikia ameni ya mtu, sema amina kanisa la Bwana. Kwa nini Mungu asiridhike? Akasema malaika inatosha, sitaki sifa. Mpaka leo tukiimba hapa duniani, pamoja na kwamba kule mbinguni wanaimba, lakini Mungu anaacha mbinguni anashuka hapa. Tutamfanyia Mungu ibada katika jina la Yesu aliye hai. Sema ameni watu wa Bwana. Hapa tutatengeneza kitu cha ushirika, tutatengeneza kitu cha ibada, tutatengeneza kitu cha kumwabudu Bwana ambacho kitamfanya Mungu asikae mbinguni, ashuke mahali tulipo katika jina la Yesu aliye hai. Ningesikia makofi kwa ajili ya Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Wewe ni kitu cha pekee, wewe ni mtu wa thamani. Ndio maana Mungu anatafuta ibada kutoka kwetu, kwa sababu sisi sio watu wa kawaida. Sema amen watu wa Bwana. Mbinguni hakuna kazi yoyote, usiku na mchana wanainama, wanainuka, wanasifu, wanasujudu, wanasema unastahili mtakatifu, unastahili kupokea sifa na heshima usiku na mchana. Angesema inatosha. No, mpaka leo anasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu anawataka wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake Mungu anadai ibada kwetu mpaka leo. Baba, tupe neema ya ibada katika jina la Yesu aliye hai. Sema ameni watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Wewe umeumbwa kitofauti. Sema amina watu wa Bwana. Umeumbwa kinini wapendwa? Kitofauti. Wewe sio mtu wa kawaida. Na hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anatutaka tukae karibu na yeye. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Mungu alimpa kutawala mwanadamu vitu vyote. Mungu alimpa kutawala mwanadamu vitu vyote alivyoviumba. Sema amen. Mwanzo 1:26. Mimi niko pale bado. Akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Akasema wakafanyeje? Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, kila kinachotambaa na kinachoruka juu ya nchi, juu ya anga. Mwanadamu amepewa kukitawala. Sema amen watu wa Bwana. Ukitaka ukae karibu na mtu, mpe kitu. Sema amen. Hata ukitaka upako, kitu kinaongea. Kanisa amen. Swala la utoaji halikuanza kwetu. Swala la utoaji limeanza kwa nani wapendwa? Kwa Mungu. Na hii ni lugha ya kututaka tukae karibu na yeye. Mtu akikupa kitu chake ni ili umkumbuke. Hakuna dhambi kama mtu amekupa kitu halafu hujui thamani ya hicho kitu. Ni dhambi kubwa sana. Nchi na vyote vinavyoijaza ni mali ya Bwana, lakini Bwana aliamua asitawale akatupa kutawala. Hii ni lugha ya kwamba Mungu anatutaka tukae.
Karibu na yeye. Kwa nini asiwape malaika? Kwa nini asiwape wanyama? Kwa nini asiwape viumbe wengine? Atupe sisi tutawale vitu vyote na kuvimiliki. Hii ni ishara ya kwamba Mungu anatutaka tukae karibu na yeye. Hii ni alama. Sema amen watu wa Bwana. Sema amen na kanisa la Mungu. Mungu akikupa kujua hili, hutakaa mbali na yeye. Nguo uliyovaa sio ya kwako, ni ya Mungu. Sema amen watu wa Bwana. 500 uliokuja nayo hapa sio ya kwako, ni ya nani? Ni ya Mungu. Mke au mume uliye naye, gari au nyumba ulionayo sio vya kwako, ni vya nani wapendwa? Ngoja nikusaidie ili tutoke hapo. Si tutafika huko mbele kutafuta kanuni za ushirika na Mungu, tutafika kwenye sadaka. Lakini ngoja nikuvushe. Moja ya kitu kinachoharibu ndoa za watu ni saa mtu hana ndoa anakuwa karibu na Mungu. Saa akipata ndoa anapunguza ushirika na Mungu, anakaa karibu na nini? Na ndoa. Badala ya kukaa karibu na aliyekupa ndoa, unakaa karibu sana na ndoa. Ulikuwa unaenda ibadani. Jana nilizungumza hapa, si ndio wapendwa? Kabla una hela ulikuwa unaenda ibadani. Kabla una ndoa, mimi najua kuna huduma nyingi za watu. Kuna watu wengi sana mimi nawafuatilia. Kabla hawajaoa au kuolewa walikuwa moto sana kwenye injili. Lakini baada ya kuoa au kuolewa, unaona ile nguvu ya injili inazidi kufanyaje? Kupungua. Ni wachache sana wamestahimili. Kabla watu hawana hela, unaona wanavyomtafuta Mungu. Baada ya kupata hela, watu unaona hata muda wa kuomba wanapunguza. Unajua hii ni mbinu watu wengi hawajui. Shetani jana nimesema hivi, atishwi na wewe kupewa. Anatishwa na upako unaotunza unachopewa. Sema amen kanisa la Bwana. Hatishwi na wewe kupewa. Kupewa ni kitu kingine, lakini kutunza ni kitu kingine. Sasa angalia, mwenye kitu amekupa kitu. Badala ya kuzidi kuwa karibu na aliyekupa kitu, unamuacha aliyekupa kitu, unakuwa karibu na vitu. Unajua lugha itakayofuata kwa Mungu anakuacha. Uende na mume, uende na mke, uende na mchumba, uende na watoto, uende na wazazi, uende na kazi, uende na hela. Ila kuna mahali pesa zitafika ukomo. Kuna mambo mengi hayataki hela. Kuna mambo mengi yanamtaka Mungu. Unaweza ukawa na pesa, lakini pesa haziwezi kuondoa ugonjwa. Unaweza ukawa na pesa, lakini pesa haiwezi kuondoa mambo ya asili kwenye familia. Unaweza ukawa na pesa, lakini pesa haziwezi kuleta upako. Ili uwe na upako, lazima uongozane na Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Baba akupe neema ya kuongozana naye katika jina la Yesu. Sema ameni watu wa Bwana. Kama Mungu ametupa vitu, manake lazima tujue kwamba anataka tuwe karibu na yeye. Anapotupa vitu, tusikae mbali na yeye. Kitu kikija kwako, ongeza ukaribu na Mungu wako. Hela zikija, ongeza ukaribu na Mungu wako. Ndio maana watu ambao wamepewa pesa na wakaongeza ukaribu na Mungu, Mungu aliwapa pesa tena. Sijasikia amina za watu wanaonielewa. Sema ameni kanisa la Bwana. Watu ambao wamepewa nyumba wakazidi kuwa karibu na Bwana. Watu ambao wamepewa huduma wakazidi kuwa karibu na Bwana. Bwana hakuwaacha, aliwaongezea na vingine, aliwaongezea na talanta zingine. Kila ulichopewa ukazidi kukitumia kwa ajili ya Bwana, Bwana atakunyanyua na kingine tena. Sijasikia amina ya mtu anayenielewa. Sema ameni kanisa la Bwana. Kuna vitu vingine tunapewa, si niseme ni kujaribiwa au ni mtihani au ni kutafutwa ujulikane kwamba unampenda Mungu au unapenda vitu. Ukipewa kitu alafu ukakaa mbali, Mungu anajua huyu hakuwa ibadani kwa sababu yangu, ila alikuwa ibadani kwa sababu ya nini? Ya vitu. Kila nikifundisha habari ya vitu na Mungu, ninakumbuka mama mmoja ambaye yule mama alikuwa akimtafuta Mungu sana usiku na mchana. Akakaa kwenye ndoa miaka zaidi ya 6 hana mtoto. Yule mama akawa anaomba, akawashirikisha na waombaji, akashirikisha na wapendwa. Wapendwa, ombeni, ndoa yangu ina misukosuko kwa sababu sina mtoto. Na yule mama alikuwa kama fellowship inaanza saa 9, yeye saa 8 kafika. Atafuta viti vyote, atafagia, atahakikisha kila kitu kiko sawa. Alafu nyie mnafika, yeye anaendelea kupiga Yeriko, anaendelea kuzunguka na anaomba. Watu wakafunga na wakaomba na Mungu akajibu, akampa mtoto. Changamoto ikaja baada ya kupata mtoto. Fellowship akakata. Wenzake wakimwambia twende, oh, kanalia, kanalia siku hizi jamani, kanalia. Twende mara ya pili, twende, kanalia. Wapendwa, mtoto anasumbua sana, nendeni tu. Hatuko pamoja kiroho, kimwili, ila kiroho tuko nini? Wale wa mama akamwambia, huyu mtoto kwa sababu amepatikaniana madhabahuni, ni bora umbebe akasumbulie wapi? Madhabahuni. Kwa sababu hajaletwa na wewe, si ameletwa na Mungu. Na madhabahuni si tunaenda kwa ajili ya Bwana. Wakamwambia mbebe twende akamsumbue Mungu kule madhabahuni. Yule mama akagoma mara ya tatu. Siku zinazofuata Mungu akaongea na wale wa mama, akamwambia nenda mkamwambie yule mama, nilimpa mtoto nikijua atazidi kukaa karibu na mimi, badala yake amezidi kukaa mbali na mimi. Nendeni mkamwambie kesho saa 6 namchukua yule mtoto ili aende ibadani. Na kweli imefika saa 4 mtoto joto, kesho yake joto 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 joto, saa 5 saa 6 yule mtoto akafariki, akazikwa. Na walienda wakamwambia, aliomba toba zote, akaambiwa Mungu ameona amekupa mtoto alafu ukakaa mbali na yeye. Laiti ungeongeza karibu na Mungu, inawezekana Mungu angekupa mtoto mwingine. Lakini kwa sababu umekaa mbali naye, hakukupa mtoto ukae mbali naye, alikupa mtoto ukae karibu naye. Akamwambia mtoto anaenda. Mtoto akaondoka. Alafu akatuma akamwambia mwambieni arudi ibadani. Yule mama akatii, akarudi ibadani. Hicho ndicho kilichomsaidia. Akarudi ibadani, akawa anaabudu, akaabudu, akaabudu mwaka mzima hajapata mtoto. Mwaka uliofuata Mungu akashuka kwake, akatuma nabii akamwambia, mwambieni nampa watoto wawili, yule niliyemchukua na wa ziada, lakini mumwambie asipunguze kuwa karibu na mimi. Na kweli mama akapata mimba, akazaa mapacha wawili. Mungu akamwambia nimekupa yule niliyemchukua na mwingine. Sasa chagua ukae nyumbani au uende ibadani. Ukikaa nyumbani nitawachukua wote. Au uende. Yule hakukaa hata wiki mbili. Yaani zile siku za mzazi siku ngapi hazikufika. Wiki ya kwanza ya pili yuko madhabahuni na mapacha wake. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Yuko madhabahuni na mapacha yake, vinalia ni ving'eng'e, vichanga vimekuja. Nikajua kumbe kuna mapito mengine Mungu anatengeneza watu ili warudi wamkimbilie yeye, wakae karibu na yeye. Kuna mapito mengine usiyakemee kwa haraka. Wengine vinapigwa ili warudi madhabahuni. Baba akupe neema ya kukaa karibu na yeye katika jina la Yesu aliye hai. Kitu chochote kisikutenge na ukaribu na Mungu wako. Kitu chochote kisikuweke mbali na Jehova. Baba akuweke karibu na yeye kwa jina. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Andika jambo la pili kwenye utangulizi. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Andika jambo la pili. Jambo la kwanza tumemaliza. Jambo la pili andike hivi: ushirika na Mungu ni wa mtu binafsi na Mungu wake.
Ushirika na Mungu ni wa mtu binafsi na Mungu wake. Hapo sitakaa sana, maana jana nilipazungumza. Ushirika na Mungu ni wa mtu binafsi na Mungu wake. Jana nilizungumza hapa nikasema wawili watakuwa wanatwanga, wanasaga, mmoja atwaliwa, mmoja anafanyaje wapendwa? Anacho. Kwa nini Yesu asiseme wawili watakuwa wanasaga halafu wote watwaliwe? Swala la ushirika na Mungu ni kitu cha kibinafsi. Usichanganye mafaili. Na kuhakikishia usichanganye mafaili kabisa, ni kitu cha mtu binafsi. Usiwasingizie watu juu ya kuchelewa kwako, juu ya uhusiano wako na Mungu, juu ya kukosea kwako. Usiwalaumu watu. Ukiona kuna mahali umeachana na Mungu, usije ukamsingizia mtu yoyote. No, swala la ushirika wako na Mungu ni wa kwako kibinafsi. Sema ameni watu wa Bwana. Sema Mungu nisaidie. Inua mkono juu, sema Mungu nisaidie, niwe na ushirika na wewe kibinafsi kabisa. Baba nisaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Angalia alama za kibinafsi, sababu za ushirika kibinafsi. Andika kwa haraka haraka. Jambo A, sababu za ushirika kibinafsi. Andika kwa haraka haraka, nikuonyeshe mambo machache. Usimame tuombe. Sababu za ushirika kibinafsi na Mungu wako. Sababu au alama za ushirika binafsi na Mungu. Wapendwa, naweka msingi. Ninakoelekea naelewa, ndio maana naenda polepole kwanza, ili huko nakoelekea tukinyanyuka tunanyanyuka. Sema ameni watu wa Bwana. Jambo A, umeumbwa wewe peke yako. Umeumbwa wewe peke yako. Kwa lugha nyingine, si kuumbwa na mtu. Umeumbwa wewe peke yako na Mungu wako. Hukuumbwa na mtu. Kama ukijua ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu, maana yake ni Mungu wako ndiye aliyekuumba. Sio baba, sio mama. Hawa ni walezi, hawa ni vibebeo. Lakini ni Mungu aliyekuumba, na hakutuumba, aliumba. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu, sio watu. Akaweka koma. Soma vizuri yale maandiko. Hakuumba watu, aliumba mtu. Mtu wa pili ameumbwa baadaye, lakini alianza na mtu. Hata kwenye sura ya pili ule mstari wa 7, hakuumba watu, alifinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sema ameni watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Mungu. Ushirika wako ni wa kwako na Mungu. Hujaumbwa na mtu, hujaumbwa na mume, hujaumbwa na mke, hujaumbwa na watoto, hujaumbwa na wazazi, hujaumbwa na yoyote. Wewe umeumbwa peke yako na Mungu wako. Kama unakaza kumpenda Mungu, kaza kipeke yako kumpenda Mungu. Sema ameni watu wa Bwana. Kaza kipeke yako kumpenda Mungu. Moyo wangu si moyo wa mke wangu. Unajua hata tukifungiwa ndoa wanasema ni mwili mmoja, sio roho moja. Sema ameni watu wa Bwana. Sio nafsi, ni mwili. Sasa mwili unaenda mbinguni, mwili si unaishia kaburini. Huu mavumbi wewe na mavumbini unafanyaje? Unarudi. Maana yake mwisho wa mume wako ni kaburini. Ndio maana wanasema kifo kifanyeje? Kwa nini msituache tuondoke wote? Maana kama kuna kitu wangetusaidia wachungaji, lile agano lingetusaidia tuwe mmoja. Wangesema msitenganishwe na chochote, hata mkifa mkufe pamoja. Lakini no, wanasema kifo ndicho kitakachofanyeje? Maana yake tayari hapa kuna watu wangapi?
Wawili. Wewe ni wewe. Sema amina kanisa la Bwana. Wewe ni mimi ni hukumbwa na mtu. Roho, jana tuliangalia roho ndiyo mtu. Alafu ndani ya roho kuna nafsi. Alafu ndani ya huyo mtu roho anaishi ndani ya mwili. Na huo mwili tumesema ni cover, haliendi popote. Linaishia kaburini. Anayeenda mbinguni sio mwili. Hata siku ukifufuliwa, haufufuliwi na mwili huu. Utafufuliwa na mwili mwingine. Na ule mwili mwingine wanasema hauchakai. Ukienda kwenye uzima milele utasifu nao milele na milele. Kama utaenda motoni utaungua milele na milele. Manake ni mwili mwingine. Unisikilize vizuri. Usije ukamchanganya Mungu wako na watu wengine. Watu watabakia kuwa ni watu na Mungu atabakia kuwa ni Mungu kwenye maisha yako. Sema amen kanisa la Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Hapa tulipo kila mtu kuna namna ametokea kwenye kona yake. Kuna namna ameokoka kwenye kona yake. Na kama hujaokoka, kona yako ya kuokoka ni leo. Sema amina watu wa Bwana. Kila mtu hapa, huwezi kuniambia mimi lazima niishi kama Mama Roda anavyoishi. Mama Roda hawezi kukopi kwangu, aishi maisha ya kwangu, atakuwa anakosea. Na ndio maana kwenye swala ya vitu vya kiroho, nilimpenda dada mmoja pale juzi kati hapa, alikufa kwenye mtaa wangu pale. Lakini yule dada alifariki. Yule dada alikuwa akiamka kwenye maombi ya usiku, lakini mume wake haamki. Hakikumsumbua hata kidogo. Yule dada akaendelea kung'ang'ana na maombi ya saa 8 usiku. Pamoja na kwamba mume wake haamki, lakini hakikumsumbua. Kilichokuwa kinamsumbua ni yeye kuamka saa 8 kuongea na baba yake. Sema amen watu wa Bwana. Yaani mtu yeyote asikupunguzie mwendo wa kuzungumza na Mungu wako. Hata kama hapendi maombi, wewe toka sebuleni omba hata kimya kimya. Sijasikia ameni za watu wanaonielewa. Nisikilize, hata kama hili kanisa zima halitaki uamsho, hata kama dunia nzima halitaki vitu vya kimaombi, wewe peke yako njoo hapa, piga magoti hapa, kaa kwenye kiti hapa, sema na Mungu wako. Ningesikia amina nyingi kwa ajili ya Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Hamjawahi kuona watu wanapunguza mwendo wa kwenda fellowship kwa sababu hawamuoni mwenyekiti. Na nielewa, hawamuoni katibu, hawamuoni mchungaji, hawaoni wazee wa kanisa. Huku hawapo, ila huko nakotoka ndicho kinachoendelea. Watu wanaacha kwenda fellowship kwa sababu wanalalamika, mchungaji haji fellowship, mwinjilisti haji fellowship. Wanalalamika usiku na mchana, wanapunguza kwenda kwenye maombi kwa sababu ya watu wasiokuja. Na kuhakikishia, hata angekuwa mchungaji, hata angekuwa mwinjilisti, hata ningekuwa mimi cha muungwana, naweza kubadilika, lakini Mungu wako hatabadilika. Hata kama wachungaji hawaji, wewe njoo muabudu Mungu wako. Hata kama wainjilisti hawataki maombi, wewe njoo kwenye maombi. Hata kama dunia nzima haimtaki Bwana, njoo kwa Yesu wako. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Bwana. Sema amen watu wa Bwana. Utafia njiani bure kwa sababu ya watu. Sio kila mtu uliye naye kwenye kanisa, kwenye fellowship, unafikiri ana kiu ya kumtafuta Mungu. Si kila mtu ana kiu. Ndio maana kuna vitu ukisikia kufanya, fanya wewe. Sio lazima mwingine afanye. Fanya wewe kwa sababu unafanya kwa Mungu wako. Sema amina kanisa la Bwana. Sipo hapa kwa ajili ya mtu, na kuhakikishia ukweli. Mimi hata simtumikii Mungu kwa ajili ya mtu. Hata kama watu wote wangegoma kumtumikia Mungu, mimi nitamtumikia. Hata kama watu wote wangegoma kuomba, mimi nitaomba. Hata pale nyumbani mimi naamka usiku kuomba, mke wangu haamki. Hainipi shida, na yeye inawezekana na zamu yake ya kuamka.
Kwa kama yeye hawezi kuamka usiku, mimi hawezi kunipunguzia mwendo. Unajua watu wengi hatujui, kila mtu ana siri na Mungu wake. Unaweza ukakomaa uongozane na mtu, kumbe ana siri na Mungu wake. Yaani unaweza ukatembea kwenye miguu ya mtu, kwenye nyayo za mtu, kwenye viatu vya mtu, kumbe mwenzako ana siri na Mungu wake. Usitembee kwenye nyota ya mtu, tembea kwenye msalaba wa Yesu peke yake. Usitembee kwenye jina la mtu, tembea kwenye msalaba kwa jina la Yesu. Usitembee kwenye ramani ya dini, tembea kwenye ramani ya msalaba pekee. Sema amen watu wa Bwana. Kanisa amen. Kanisa amen. Wewe umeumbwa peke ya. Hataki maombi na mimi siendi. Hataki na mimi sisomi Biblia. Hataki vitu vya semina na mimi siendi. Unamkomoa nani? Wewe unajikomoa mwenyewe. Kwa sababu huyo mwenzako inawezekana hana hata mpango wa kwenda mbinguni. Ana mpango wa kwenda motoni. Kuna watu hawana mpango wa kwenda mbinguni. Nakwambia ukweli. Pamoja na mapambio, pamoja na kuimba, pamoja na kubatizwa, pamoja na sura nzuri, pamoja na Biblia, lakini kuna watu hawana mpango wa kwenda mbinguni. Usisumbuliwe kwa sababu anabeba Biblia, sumbuliwa kwa sababu yuko karibu na Mungu aliye hai. Usisumbuliwe kwa sababu anabeba Biblia, sumbuliwa na wewe kukaa karibu na Mungu wako. Hakuna mtu atakaye kufikisha mbinguni, hakuna mtu aliyekuleta duniani, hakuna mtu aliyekuumba, hakuna mtu aliyekulinda kwenye tumbo. Nasema umekula vya Bwana, Bwana ndiye aliyekutengeneza. Hivyo hivyo ulivyo ndiye aliyekutengeneza, hivyo hivyo ulivyo ndiye aliyekuumba. Wewe ni wa pekee, kaa na Yesu wako wa pekee. Ungenielewa ungempigia tu Yesu makofi watu hapa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa nini? Wa pekee. Ukiamini kwa moyo wako utaokoka. Yesu atakaa ndani yako na wewe utakaa ndani ya nani? Yesu akikaa ndani yako, maana yake unaishi na Yesu wa pekee. Sema amen watu wa Bwana. Yesu akiingia ndani yako, maana yake umembeba Yesu wa nini? Wa pekee. Na kama umembeba Yesu wa pekee, maana yake na wewe ni wa nini? Ni wa pekee. Wewe sio yule. Ndio maana tarehe za kuokoka hazifanani. Kila mtu ameitwa kwa namna yake. Hata akina Petro waliitwa kwa namna yake. Maana yake walizaliwa upya mara ya pili kwa namna yake. Wengine tumetoka kwenye ushirikina hapa wa kutupwa. Mungu akatutoa huko, akatuumba, akatufinyanga upya, akatupachua pachua. Hivyo hivyo na mapanga, hivyo hivyo vinauma. Yaani wengine hapo unajua swala la wokovu tunaona kawaida, lakini sisi tuliotoka huko kwenye hizo madhabahu, ukizaliwa tu kitovu kinachukuliwa, kinachanganywa na madawa, kinachanganywa alafu kinafungwa ilizi, alafu linapitishwa hapa kama begi linaning'inia hapa. Si wengine tumetoka, wengine hapa mmeokoka tu, baba mzee wa kanisa, mama ni mama wa mama, babu alikuwa mwinjilisti wa kujitolea. Hivyo, yani wewe umetoka kona yako na mimi nimetoka kona yangu, hatufanani, tumeumbwa kitofauti. Pigie Yesu makofi kanisa la Bwana. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Jambo B, andika kwa haraka haraka. Kila mtu ana maelekezo yake binafsi kutoka kwa Mungu. Ushirika wako na Mungu ni wa kibinafsi. Kila mtu ana maelekezo yake binafsi na Mungu, kutoka kwa Mungu wake. Yes. Kila mtu ana maelekezo yake binafsi kutoka kwa Mungu wake. Labda nizungumze jambo la mwisho la ushirika wako binafsi na Mungu ili tuunganishe. Jambo che la mwisho kwenye ushirika binafsi. Kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe. Kila mtu atatoa hesabu yake binafsi. Pale kwenye maelekezo, andika ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Pale kwenye maelekezo, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, akamwagiza akamwambia ailime na kuitunza. Sema amen watu wa Bwana. Alafu angalia, naomba muache tu dadangu, naomba muache tu. Wewe kaa tu, wewe muache. Wewe kaa tu, muache sasa. Ailime na kuitunza. Naomba mumwache tu sasa. Alafu ule mstari wa 16 anasemaje? Wenye Biblia. Mstari wa 16 anasema hivi, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, matunda ya miti yote waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Mstari wa 17 anasema siku utakapokula utakufa hakika. Maagizo hakupewa mwanamke, maagizo alipewa mwanaume. Na ndio maana kwenye kutoa hesabu wakati wamekula, Mungu hamuiti mwanamke, Mungu anamuita mwanaume wa kwanza. Na kuna kitu cha kujifunza. Pamoja na kwamba Adamu alishawishwa, aliletewa akala, lakini haikumfanya Mungu asimuulize. Na si kama Mungu alikuwa hajui. Mungu alikuwa anajua kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Hakuna siri mbele za Mungu. Mwanamke anamletea ale, Mungu anaona kila kilichokuwa kinaendelea Mungu. Sasa haikumfanya Mungu ashindwe kumuita Adamu kumuuliza. Hata kama ulishawishwa na huyu, mimi sidili na huyu, nilikuwa nimejua huyu ndiye aliyekuletea tunda, lakini sikumwagiza huyu, mimi nimekuagiza wewe. Angalia kwenye hesabu, kwenye kutoa hesabu, kwenye maelezo. Ngoja naomba unisikilize vizuri hapo kwenye maelekezo. Ukifanya kitu chochote, fanya kwa sababu Mungu amekuagiza. Na kama Mungu amekuagiza, hata kama watu wote wasipokuelewa, wewe fanya. Sijasikia amina ya watu. Sema amen. Maagizo Mungu, unajua kuna watu tunakwepa lawama za watu, lakini tunaruhusu tulaumiwe na Mungu. Ni bora watu wasikuelewe, lakini usimamie maagizo ya Mungu wako aliyokupa. Labda hujanielewa. Ukiharibu maelekezo ya Mungu kwenye maisha yako, Mungu akikuacha, hakuachi na wale, anakuacha wewe pekee. Wakati unakwepa lawama. Maana nafikiri Adamu jambo moja alifanya ili ampendeze mwanamke, asilaumiwe, hani wangu, my love wangu, akala. Wakati anaridhisha mke, anatengeneza vita na Mungu wake. Wakati anafuata kitu kingine ambacho Mungu hakumuelekeza, kimeletwa na mwanadamu. Kwenye haya maisha lazima ujue nachofanya, ninafanya cha Mungu au nafanya cha wanadamu. Unaweza ukafanya ukafikiri unafanya cha Bwana, lakini kiukweli Mungu akikutazama, kuna mahali umeacha maagizo ya kwake, unafuata maagizo ya watu. Na wengine tumekubali hata kutenda dhambi ili tuwaridhishe watu. Chochote kama ni cha uovu cha kukugombanisha na Mungu, kikae mbali na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Mungu. Hivi wangapi wanaweza wakaenda hata kwenye msiba? Uwe wa upande wa pili, uwe wa kwako, uwe wa Kristo, uwe wa wanani. Alafu unaenda tu kwenye msiba, alafu Mungu anakuambia usile. Wangapi wako tayari kutii? Sema amen watu wa Bwana.
Mungu anasema usile. Lakini uliwahi kujiuliza wale ambao uko kule na wewe uko pale jikoni na wewe ni mstari wa mbele na wewe ni mheshimiwa, wengi wanasema sio vizuri kuacha chakula kwenye msiba, sio vizuri. Roho wa Mungu anakukataza usile, lakini unasema kwenye misiba sio vizuri. Alafu mwingine anasema wanakuambia kabisa, na wengine wanakuambia usipokula kwenye msiba wetu na wewe ukifiwa hatutakula. Si bora msile jamani, mnipunguzie bajeti. Sema ameni watu wa Bwana. Msipokula mimi mmenipunguzia gharama. Kwanza huku nimefiwa, huku mnataka kula. Hivi nitarisha watu wangapi? Nalia na mangapi? Yaani nilie na aliyekufa, nilie na aliyeshinda njaa, nilie na ambaye hajanywa supu. Ndio unasikia mpaka mtu mwingine analalamika, msiba huu sijanywa visupu. Ndio maana wengine wamewekewa na uchawi huko huko kwenye supu. Wewe hujui kama kuna watu ni wasumbufu kwenye misiba. Ni wasumbufu kikweli kweli. Kidogo tu chukua kakabakuli kaniwekee kwa utumbo. Chukua kaniwekee kaini uniletee. Yaani ni unasumbua, unatuma supu bakuli mara 7. Watu wanasema wacha tumkomeshe. Ndio unapewa kitu kinakukaba kooni, unameza mate akiendi, kikiingia tumboni ndio unashangaa tumbo linajaa. Msumbufu msibani. Wakati mwingine Mungu hataki ule, ila wewe unalazimisha kufanyaje? Kula. Na hiyo yote unatafuta kuridhisha watu. Mungu akupe kusimamia maelekezo yako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen watu hapa. Naomba unisikilize vizuri. Maelekezo ya Mungu hata mke anaweza asikuelewe. Maelekezo ya Mungu hata mume anaweza asikuelewe. Maelekezo ya Mungu mimi nakuhakikishia hata dhehebu hata dini nayo sana inaweza isinielewe. Lakini bora mimi dini isinielewe, lakini nisimamie cha Mungu aliye hai. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Ni bora watu wasikuelewe, lakini usimamie cha Mungu. Ukiachwa na Mungu wewe una hasara. Kesi ya wewe na Mungu hakuna mwanadamu atakayeipangua. Kesi ya wewe na Mungu hakuna askofu atakayeiweza. Kesi yako na Mungu hakuna yoyote atakayeingilia kati. Ni wewe na Mungu wako pekee. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Nisikilize vizuri. Kama hiki ninachoongea uamini, nenda kasome Samueli wa kwanza sura ya 15. Ngoja nikupe andiko. Samueli wa kwanza sura ya 15. Kasome hiki kitabu. Ni cha mzee Sauli. Anaambiwa akaangamize Amaleki. Ndio maelekezo aliyopatana na Mungu. Ndicho alichopatana na Mungu wao. Kaangamize Amaleki, usibakishe hata kimoja. Wakati amefika kule kwenye vita, akapiga, na Mungu alimpa nguvu kikweli kweli. Alipiga kisawasawa. Aliangamiza kisawasawa. Wakatokea watu. Wakamwambia, lakini mfalme, unaonaje tukaua hivi vinyonge? Halafu hivi vinono tukavibeba, tukavipeleka, tukavitoe nini? Sadaka. Jamani, hili si jambo, si wazo zuri. Si wazo zuri kabisa hili. Hatuendi kutoa sadaka kwa mashetani. Hatuendi kufanya mitambiko. Yaani hivi vitu hatuchukui, tunapeleka madhabahuni kwa huyo Mungu aliyetutuma. Yaani ingefaa Mungu apige makofi aseme hao watoto wana akili. Maana nimewatuma wakajiongeza. Watu wanasema wamejiongeza. Waliua vilivyo vidhaifu wakaleta vinono kunitolea sadaka. Hawa watu wana akili sana. Wakati anakuja na vile vinono, Mungu anajuta kwa nini alimpaka mafuta Sauli. Kwa nini nilimpaka? Anaongea kwa kinywa cha mzee Samuel. Kwa nini najuta kumpaka mafuta Sauli? Kwa sababu nilichopatana naye sicho alichokwenda kufanya.
Yule baba akajuta. Nisikilize, ilifika mahali mzee Samueli anaenda mbele za Mungu, anamuombea rehema Sauli. Mungu akamwambia Samueli, nyamaza kimya. Vita ya mimi na Sauli tulikopataniana wewe hukuwepo. Wewe ulimpaka tu mafuta, mimi ndiye niliyemwagiza aende akafanye nilichotaka akafanye. Akafanya na kitu kingine. Nyamaza kimya. Baadaye Mungu anakaza, anamwambia Samueli, kama mimi nimemkataa Sauli, wewe ni nani umuombee rehema? Alafu baadaye anakaza, anamwambia kama hujui, nishatafuta mtu kwenye nyumba ya Yese, si ndio jamani, atakayesimama na kuyafanya makusudi ya Mungu sawa sawa. Samueli akanyamaza kimya, akapewa pembe, akapewa, akaenda kutoa sadaka, akampaka mafuta Daudi. Kifupi, si ndio jamani? Point yangu ni hii. Sauli alichotumwa sicho alichokwenda kufanyaje, na kilichosababisha afanye kinyume. Fuatilia yale mazungumzo, anamwambia Samueli, watu ndio walionishawishi nifanye hiki nilichokifanya. Kwa lugha nyingine, unaweza ukaacha maagizo ya Mungu kwa sababu ya watu. Na mtu hana hatima yako, na mtu hana mwisho wako, na mtu hana baraka zako. Kuna vitu vingine vifanye hata kwa maumivu, lakini kama ni mapenzi ya Mungu, kuna siku watu watakuja kukuinulia mikono katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen, kanisa la Bwana. Watu hawatakuelewa leo, lakini kesho inawezekana wakakuelewa. Kuna vitu ukivifanya leo kwa ajili ya Bwana, hakuna atakayekuelewa hata mmoja. Lakini vitu hivyo hivyo watu wanaweza wakakulaumu, wacha wakulaumu. Hao hao kesho wanaweza ukawasaidia na wenyewe wakawa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Baba akupe kusimamia mapenzi yake. Baba akupe kusimamia maagizo yake. Usikengeuke, usigombane na Mungu wako kwa sababu ya maagizo yake. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Hakuna maelekezo ya kwangu ni ya kwangu na ya kwako ni ya kwako. Ndio maana hata utumishi haufanani. Na ndio maana hata utumishi utakiwi kukopi na kupesti. Wa kwako ni wa kwako. Usitake ubiri kama mimi, na usitake unilazimishe nihubiri kama fulani. Kuna mtu mmoja ananiambia, unajua ungefanya hivi, ungeenda hivi. Mpaka mtu mmoja siku moja akaniambia, unaongea kwa nguvu sana. Nikamwambia mimi sio wewe. Sema amen watu wa Bwana. Kuna wakati mwingine naongea kipolepole, lakini kuna wakati mwingine nikiongea kipolepole, nikiondoka hapa nahisi kama sijafanya kazi. Kwa sababu inawezekana posho yangu ya mbinguni imewekwa kwenye hii sauti. Sema amina kanisa la Bwana. Kwa mimi sina maelekezo ya kwako. Wewe ya kwako fanya ya kwako. Usitake nifanye ya kwako. Mungu akupe ya kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sema ameni watu wa Bwana. Maelekezo yako ndiyo yaliyobeba ushirika wako na Mungu. Si ndio tafsiri yake wapendwa? Kama una maelekezo yako binafsi na Mungu, maana yake yale maelekezo yako ndiyo yaliyobeba ushirika wako na Mungu. Hata mtu akikukosesha, hata mtu akikugandamiza, hata ukamwacha Yesu kwa ajili ya mtu, Mungu akija hataenda kwa mtu aliyekusababisha, atakuja kwako. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Angalia ile ya mwisho ya kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe, maana yake kibinafsi mbele za Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia uko wapi? Mwanzo 3:9. Anataka hesabu. Haiti mke, anaita Adamu. Angalia kitabu cha Mwanzo cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 hadi wa 15. Hesabu hautatoa na watu. Ufunuo 20:11 hadi 15.
Angalia ule mstari wa 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu. Oh my God. Waliokuwemo ndani yake wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yao. Kila mtu. Biblia haisemi wakahubiriwa watu. Point yangu iko kwenye kila mtu. Maana yake saa ya kutoa hesabu kila mtu ataenda peke yake. Ukatoe hesabu. Hukumu haihusiani na wazazi wako. Tulidanganywa sana sisi wengine tulikuwa wakati tunafundishwa huko kabla hatujapata kipaimara. Tulidanganywa sana zamani. Sasa hivi angalau watoto wa Sunday school na wenyewe wanaelezwa ukweli. Tuliambiwa kabla hujapata kipaimara dhambi zako anabeba baba yako na mama yako. Mimi niliambiwa hiyo lugha na nilikuwa nachelewa nisipate kipaimara, niendelee kufanya mauzauza kwa sababu dhambi sibebi mimi, anabeba baba na nani? Sema amen watu wa Bwana. Haujui kama kuna watu wanafikiri siku ya mwisho, yani kuzikwa na mchungaji, anafikiri na mchungaji atakuja kumtetea siku ya mwisho. Na kuna watu wanaizoea mpaka dhambi, wakisubiri Jumapili wataenda kuungama kwa mchungaji. Wewe cheza na dhambi na mchungaji aendelee kukuungamisha hivyo hivyo. Lakini siku ya mwisho rafiki, mchungaji na yeye atakaa kwenye mnyororo wake. Sema amen watu wa Bwana. Kila mtu atakaa kwenye foleni. Askofu ataenda zamu yake, akitoka haya, asipotoka sema amen. Sema amen kanisa la Bwana. Ezekieli sura ya 18. Ezekieli sura ya 18. Kasome mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini inasema hivi, roho itendayo dhambi ndio itakayofanyeje? Itakayokufa. Mwana baba hata uchukua uovu wa mwana, si ndio jamani? Wala mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Hesabu ya mtoto atatoa mwenyewe, hata afie tumboni atatoa hesabu. Hata afe akiwa na mwezi mmoja atatoa hesabu. Na baba naye atatoa hesabu. Nyinyi mnafikiri ilikuwa mchezo kwamba Yeremia atakaswe akiwa tumboni? Kwa nini atakaswe akiwa tumboni? Maana yake angefia tumboni hivyo hivyo angeenda kutoa nini? Hesabu. Swala la hesabu ni la mtu binafsi. Fanya yote unayoyafanya, lakini siku ya mwisho hautasimama na mtu, utasimama peke yako. Na hii kujulishe na ujue kwamba ushirika wako haumtaki mtu. Na ndio maana usiokoke kwa sababu ya mtu, usitende mema kwa sababu ya mtu, usiende ibadani kwa sababu ya mtu. Yaani usitoe sadaka kwa sababu ya mchungaji, ya mzee wa kanisa, ya mwinjilisti, ya mhubiri. Usifanye chochote kwa sababu ya mtu, kwa sababu huyo mtu siku ya mwisho hatakuwa na wewe. Fanya chochote kwa ajili ya jina la Bwana. Sema amina kanisa la Mungu. Sema amina kanisa la Mungu. Sema amina kanisa la Bwana. Utatoa hesabu peke yako. Ninachotaka kukushauri cha mwisho, ushirika wako na Mungu ni wewe na yeye. Ukiwa kazini kwako, wewe na Mungu. Ukiwa usiku, wewe na Mungu. Ukiwa barabarani, wewe na Mungu. Ukiwa hapa ibadani, wewe na Mungu. Sisi hatuelewi sana, lakini kuna vitu tunapoteza kwa sababu ya kukosa ushirika binafsi na Mungu. Mungu anaweza akashuka hapa kwetu sote, lakini anatafutiza mtu ambaye yuko tayari kukutana naye. Ndio maana saa ya kuomba sio saa ya kuomba na mtu mwingine, kwa sababu mwingine hana mpango wa kukutana na Mungu aliye hai. Lakini kama ukijua hili, utaomba kivyako, Utatembea na Mungu kivyako, utalia na Mungu kivyako, utaomboleza na Mungu kivyako, utatoa machozi kivyako. Hautailia na mtu, utalia na Yesu, kwa sababu saa tunaomba ndio saa Bwana anashuka. Bwana akishuka anatafuta aliye tayari. Ukiwa ni wewe, Baba atakuwezesha kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa ni wewe, Baba atakunyanyua kwa jina la Yesu aliye hai. Tengeneza ushirika wako binafsi na Bwana. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Siku moja nikiwa madhabahuni hivi hivi nikalia sana. Unajua mimi nina tabia. Mama alinieleza jambo moja. Akaniambia, mwanangu, moja ya maombi tunayotakiwa tuombe na wewe uyaombe ni kuomba wakati unahudumia watu, yale yale maombi, ile ile ibada na wewe ikuhudumie. Usipoomba hayo maombi, maana yake ibada yote itaishia kwa watu, wewe utaondoka kama ulivyo. Nikalia sana siku moja nikiwa madhabahuni nahudumia watu. Sasa si unajua watu wengi wakituona madhabahuni wanafikiri kila kitu kiko sawa. Lakini kumbe kuna vitu vingine bado havijakaa sawa. Lakini pamoja na kwamba havijakaa sawa, havituachi tusimtumikie Bwana. Sijasikia amina za watu wanaonekana. Sijasikia amina za watu bado. Pamoja na kwamba kuna vitu havijakaa sawa, havinipunguzii mwendo wa kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Nikiwa madhabahuni nikalia sana wakati nawaombea wale watu. Lakini nikamwambia Mungu, yakumbuke haya machozi kwenye hii madhabahu. Hawa nawahudumia na wewe unawahudumia, lakini naomba usinipite na mimi unihudumie. Wakati nalia yale machozi, sijui wangapi walikuwa wananishangaa, wangapi walikuwa wananiangalia. Lakini nakuhakikishia ukweli, sikufika nyumbani. Ni wiki tu iliyopita, sikufika nyumbani. Mungu akawa amefanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu nilikuwa nishapigiwa simu kesho yake niende Kibaha kwa mwanangu anakosoma. Kuna vitu vya kwenda kulipa, kuna gharama za kwenda kulipa. Alafu sina hela, sina pesa. Nishapigiwa simu na niko madhabahuni. Nikawahudumia wale watu, alafu nikazama. Sikufika nyumbani. Mungu aliinua mtu tu mmoja pap, alafu nikashangaa hela inaingia kwenye simu yangu. Kaniambia, mtumishi, ni sadaka yangu ya utumishi. Na sikuwa nimemwambia nafanya huduma wapi. Ile sadaka aliyoituma nilichukua robo, nikaenda kumaliza habari za shule. Robo tatu zote nikaacha nyumbani. Mungu anamtafuta mtu. Mtu ambaye yuko tayari hata hapa kuachilia moyo wake, kujiunganisha na mbingu, kujiunganisha na hii madhabahu ya mbinguni, na kuhakikishia hautatoka kama ulivyoingia. Kuna kitu Mungu atabadilisha katika jina la Yesu aliye hai. Mungu wetu ni roho, nao wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Ibada yako isianzie mwilini, ibada yako sukuma kwa nguvu kutoka rohoni. Jiachilie moyo wako. Hata tukiwaambia watu hatuwaambii jiachilie mwili wako. No, jiachilie moyo wako mbele za Mungu. Mungu atapita hapa, anatafuta mtu ambaye yuko tayari kutengeneza ushirika na yeye, ambaye yuko tayari kuvuka mahali, ambaye yuko tayari kuguswa mahali, ambaye yuko tayari kuongezewa upako. Hapa huyo mtu anatafutwa na Mungu, na akiwa tayari tu Mungu atamgusa na Mungu atamuongezea. Ninamuomba Mungu uwe wa kwanza, wewe unayenisikiliza, uwe wa kwanza kujiunganisha na mbingu.
Na Mungu aikumbuke ibada yako ya siku ya leo na muda uliotoa hapa. Mungu na machozi utakayoyatoa hapa yakalete majibu kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Baba akakukumbuke katika jina la Yesu aliye hai. Simama juu tumwabudu Mungu. Simama juu tumwabudu Mungu. Dakika chache sana za kumwabudu Mungu. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka
Mimi nataka ushirika na wewe, Roho.
ewe Roho.
Mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Mimi nataka ushirika na wewe. Nataka mimi
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Kinanda, kinanda, ewe Roho.
Nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Kinanda wapendwa. Ewe Roho, mimi nataka ushirika nawe.
Mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Inua mikono yako juu. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Oh Baba niguse, oh niguse, we Baba ukinigusa we. Abudu rohoni. E Baba niguse, oh niguse, e Baba ukinigusa we. Imba rohoni, imba kwa sauti yako. E Baba niguse, niguse, oh Baba ukinigusa we. Imba rohoni. E Baba niguse, oh niguse, e Baba ukinigusa we. Tena niguse, oh niguse Baba, e Baba ukinigusa wewe. E Baba niguse, Baba niguse, e Baba ukinigusa. Imba rohoni, imba rohoni, imba kwa sauti, imba rohoni. E Baba niguse, e niguse Baba, e Yesu ukini. Oh, e Baba niguse, niguse, e Baba Yesu niguse, oh niguse. Imba rohoni, Bwana Yesu, imba rohoni. Baba, Baba niguse, niguse Baba, oh niguse Baba, oh niguse Baba, Baba niguse Baba, niguse, niguse. Ah, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu,
Gusa moyo wangu Baba, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, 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 e Baba, gusa moyo wangu, moyo wa ibada, gusa moyo wangu. Imba rohoni, imba kwa mzigo, imba rohoni, achilia machozi yako. Gusa moyo.